Yes, bana, niko na Mandala, shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Amekula uzi wake wa Betway J Root Dia Dola Mandala. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho amechangamka kweli kweli, labda pengine atujuze na tushirikishe nini siri ya kuchangamka kwake, na anachinja hapa. Mandala, vipi baba?
Bas, shughuli imeisha.
Basi basi nini tena?
Hatuna pressure. Tumefungwa sisi michezo mitano na sisi ndo hatuna pressure. Yaani ujiulize.
Tumelizika.
Yaani mashabiki wenye furaha sisi na mashabiki tusiokuwa na pressure sisi tunaenda kwenye dabi. Watu waliochukua ubingwa mara 4 mfululizo, watu waliomfunga Simba mara 5 mfululizo hawana furaha na wao ndo wana pressure.
Una uhakika gani kama wana furaha?
Sisi tunawajua ndugu zetu. Pressure ameweza kupata kwenye tamasha lao. Baadaye afanye tamasha vitu vya kwao, wanakaza kuangalia Simba alifanya nini. Hawa wasanii wao waliopanda, yule Mbosso, yule Zuchu, badala aibe kwa uwezo wake, anakaza kufikiria Mbosso kafanya nini. Yaani badala aibe kwa uwezo wake, afanye performance kwa uwezo wake, anazidi kuanza Mbosso alifanya nini ampite. Kadri anavyozidi kumwaza Mbosso, ndo anazidi kuharibu. Mara aje na boga uwanjani, mara aje na tundu, mara aje si na jukwaa la kanisani.
Mandala, usirukeruke sana, kesho tuko mbali.
Mtu na nisikilize bwana. Hizo ndo pressure alizokuwa nazo wao.
Lakini kesho dabi ya Kariakoo, watani wenu ambao wamewafunga mara 5 mfululizo, pengine mechi ya kesho mna react vipi ninyi kama mashabiki na wanachama mnakwenda kukutana na mfupa mgumu kabisa?
Kitu sio kijua labda. Simba na Yanga hajawahi kuogopana kwanza. Yanga hata afungwe mara 100 na Simba. Hata Simba afungwe mara 100 na Yanga. Hii mechi hajawahi kuogopana. Kila mtu anamtamani mwenzake. Yanga wana bahati mbaya.
Lakini wao wanasema
Wewe, Yanga wana bahati mbaya. Tena Yanga wanaenda kukutana na Simba yenye safu ya ushambuliaji, wachezaji wenye uchu. Nisikilize. Bahati mbaya Yanga ambao wamekuta mechi hii, wanaenda kukutana na Simba yenye wachezaji wenye uchu na magoli, safu ya ushambuliaji.
Kama nani?
Yaani hapa namuongelea Morris Ibrahim, hapa namuongelea Selemani Mwalimu, hapa namuongelea Mpanzu Gravity Person People, hapa namuongelea Maema Desire International, huyo Maema. Hapa namuongelea Soa International Football from Central Africa, huyo Soa huyo.
Unawapamba. Soa huyo.
Nyuma yake sasa hapa una mtu mmoja anaitwa Nabi Kamara Gravity.
Nabi Kamara.
Gravity huyo mtaalamu hapo katikati sasa. Uko pembeni sasa. Uko pembeni una mawinga kibao. Yaani Yanga wanaenda kukutana na msukosuko. Huu ni ushauri wangu. Au nini ushauri na mshauri? Zimbwe Junior Shabalala, kama una mipango kesho ya kucheza hii game, na kuomba hii mechi usicheze.
Beki hatari kabisa yule.
Naomba, narudia, Zimbwe Junior JR Mohamed Hussein, kama una mipango ya kucheza hii mechi kesho usicheze kwa kuepuka lawama, kwa sababu sisi kesho tumepanga tumpe kisago Yanga. Tukimpa kisago Yanga, Yanga atakosa kumpa mtu lawama zaidi ya Zimbwe.
Junior.
Watasema kwa sababu wewe umetoka Simba umekuja hapa ndio umetuletea sisi uchawi, si kufungwa.
Kwa mna uhakika mnaenda kumfunga Yanga?
Nisikilize, Zimbwe aiache hii mechi, zigo lao wajitishe wenyewe.
Awachie hiyo mechi.
Yaani Zimbwe ajiepushe na hii mechi. Zimbwe akijisumu kucheza hii mechi atalaumiwa milele na milele na wanayanga. Wataanza kumnyoshia vidole kwamba huyu kabla hajaja tunamfunga Simba, kaja huyu tumefungwa. Na muepusha Zimbwe Junior. Kesho apumzike kama anataka aishi vizuri maisha pale Young Africans. Kwa sababu wachezaji wa Simba safu washambuliaji ni wachezaji makatili wasiokuwa na huruma.
Wana Celestine Okwa huku, wana Pacome Zouzoua, wana Max Nzengeli. Hii Yanga wanakuambia weka mbali na watoto.
Tuliona sisi mechi kadhaa, katika mechi ambazo tumebahatika timu kuiona pre-season kwa macho muda mrefu, ambao unaweza kutumia nauli yako 350 kwenda Mwenge kuiona ni Yanga. Ndani ya pre-season katika mechi ambayo ukopotumia gharama kuiona wachezaji mmoja mmoja, unatumia hata 500 yako. Kama Baraka anapanda gari lake 500 anaenda Mwenge kumwangalia Doumbia bila gharama, ilikuwa ni Yanga. Simba si timu yetu ilijificha, tujaiona kwa macho, si ndio? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sisi tulishawaona kwenye mazoezi, tulishaona katika mechi zao za kirafiki, tumewaona kwenye bonanza lao la kule na bonanza la juzi.
Tumia utaalamu wetu. Mimi kama kocha nimetumia mfumo wangu wa kuchambua, nimewafactorize wachezaji wa Yanga wote. Hakuna mchezaji wa Yanga mwenye kiwango kikubwa, labda kwa mbali yule aliyofunga goli juzi yule.
Celestine Okwa.
Yule ndio kwa mbali anaweza kumfikia Mutale robo yule.
Lobo ya Mutale. Hebu rudi hapo.
Yaani wachezaji waliosajiliwa Yanga msimu huu, mchezaji ambaye kwa mbali ambaye anaweza kumfikia Mutale, sio Mpanzu, Mutale kidogo yule kuwa sio kuwa ndio kwa mbali anaweza kumfikia Mutale kidogo.
Kuna masiala Mandala, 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 maneno hayo.
Wachezaji wa Yanga msimu huu wamesajiliwa wachezaji wenye low quality, kwa sababu hapa Afrika kuna timu zina level za timu. Kuna timu namba 1, 2 mpaka 10. Asilimia 89.9 wachezaji waliosajiliwa Yanga wote, timu alizotoka klabu zao zipo nafasi ya 11 kushuka chini. Ni mchezaji mmoja peke yake ndo kasajiliwa kutoka timu namba 5 ambaye Zimbwe Junior Jeyala ndio mchezaji mwenye high quality peke yake.
Zimbwe peke yake.
Yanga usajili wao msimu huu ni mchezaji mmoja aliyosajiliwa kutoka timu yenye high quality, Zimbwe Jeyala peke yake, na ndio mchezaji mwenye uhai. Tumeona kwenye mechi yao juzi. Si uliangalia mechi? Wewe mwandishi mechi uliangalia hujaangalia?
Niangalie ile mechi.
Kipindi cha pili Yanga kipindi inacheza uliona hujaiona?
Tumeiona vipindi vyote.
Uligundua nini? Ukitumia utaalamu wako wa michezo. Kipi umegundua? Kipi umegundua?
Yanga.
Wewe uligundua nini baada ya kuona mechi?
Kipindi cha pili ni kama walikatika hivi.
Sio umekatika. Huo ndio uwezo wa wachezaji wa Yanga, uwezo wao. Wachezaji wa Yanga waliosajiliwa wachezaji wa daraja la chini, yani decline of performance, down. Do you understand?
Lakini kocha anasema
Down. Oya, sio kocha. Wachezaji wana kiwango cha chini, down.
Lakini kocha anasema usitarajie kuiona Yanga kwenye mechi za kirafiki kwa maana ya mabonanza. Yanga utaiona siku ya tarehe 16, siku ya Yanga na Simba.
Sikiliza, sikiliza blaza. Mchezaji wa mpira yuko hivi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nakupeni elimu. Umeona Simba Day? Umeona Simba Day? Simba Day ilikuwa sio mechi.
Ilikuwa nini?
Umeona siku ya Mwananchi? Siku ya Mwananchi sio mechi, ni bonanza. Ila zile mechi zina umuhimu kuangalia wachezaji wapya. Kipimo kama muelewi. Pale kuangalia mechi kwa unaangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja by quality. Mchezaji bora akigusa mpira unamwona mchezaji. Akigusa tu mpira huyu mchezaji. Nisikize vizuri. Mchezaji bora akifanya one touch unaona huyu mchezaji. Pacome alivyokuja hapa Tanzania alivyogusa tu mpira unasema yes, huyu mtu.
Celestine Okwa.
Pacome kagusa mpira unajua huyu mtu. Mpanzu alivyotua tu kwenye ardhi za Tanzania alivyofanya touch moja tu huyu mtu. Baba unakutana na mtoto mmoja tu Nabi Kamara huyo. Hata pasi za hivi. Chap! Hapa anauliza Mandala unasemaje?
Hatari sasa.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo.
Wewe, ona, Baraka, Baraka ona Baraka. Baraka ona inapigwa hivi. Chap. Hapo, ona Nabi Kamara, ona sikiza. Nabi Kamara anafanya hivi kesho. Anafanya hivi kesho. Anatoa pasi kule. Chap, hapo anauliza Mandala unasemaje?
Aya, Celestine Ecua anatoa zake pasi.
Ama lolote. Toka, toka, sijalete. Umesikia? Kesho ile Nabi Kamara. Alafu nakutana na beki mstaarabu Rushain.
Zelo.
Baba, beki anaitwa don't touch beki, center off. Don't touch. Anapiga hivi ile. Yaani
Kiswahili unasemaje? Don't touch back.
mabao wachezaji wa Simba sasa hivi tabidi jamani, washabiki wa Simba na wanachama tujitahidi kusoma English course. Kwa sababu majina ya wachezaji wa Simba sasa hivi kama una elimu ya Kiingereza hauwezi kuwataja. Anaitwa Rushine The Rock.
Rushine Zelo.
Yaani yule pale style yake ya uchezaji ya beki nyuma jinsi anavyolinda, yaani unapata burudani kama unakunywa juisi huku nyuma.
Lakini Pacome alibaki kama akiba kwenye tamasha, hajacheza. Pia Clement Mzize, pengine ni message sent tosha ya kwamba wamezamilia kwenda kuwawekea full mkoko siku ya kesho.
Pacome tumemuona, kuna dada yupo live TikTok, yeye anapika ugali. Kashafungiwa yale yale Aziz Ki. Pacome tumemuona kwenye live TikTok anapika ugali. Dabi kesho kutwa anapika ugali. Sasa kuna nini? Basi shughuli imeisha. Na sasa ahidi Pacome tumemuona kwenye live. Shemeji mtu yupo live tap tap screen, yeye anapika ugali kule. Bahati mbaya kamera ikamchukua, tumemuona. Kuna nini? Wewe kuna nini baba? Ahadi ya nini? Mimi sio shetani wa Yanga, ahadi ya nini?
Unaogopa Yanga, unaogopa Yanga.
Nimuogope nani? Simuogope ahadi ya shetani wa Yanga.
Lakini si unajiamini?
Nisikilize. Shabiki wa mpira mwenye elimu hawezi kuweka ahadi, kwa sababu tunaamini football is a pitch, si ndio? Mpira unachezwa katika uwanja. Kitaalamu yuko baba.
Kwa unaweza ukafungwa.
Chengine waandishi Waambieni ukweli Yanga, waache roho mbaya.
Roho mbaya ipi yote na?
Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, afisa habari wa Yanga. Haiwezekani wamfanye kama Festus kama kina Kizinga. Haiwezekani kazi yake kuhamasisha watu wanunue tiketi, kazi yake kuhamasisha watu wajaze uwanja. Siku ya tamasha kubwa, siku la kuuza sura duniani, yeye hayupo hata anakucheza mechi na kina nani wale. Ile bonge linaitwaje? Lile bonge lile tupa tupa lile. Kobisi. Yaani siku hata anakucheza mechi na kina Kobisi. Sidharau hizo. Yaani umehamasisha tamasha, umehamasisha watu wanunue tiketi, siku ya mwananchi wanacheza mechi na Kobisi. Alafu Haji Manara shikamaika anatambulisha wachezaji.
Ndio kazi yake Mandala.
Nisikilize. Unapoongea afisa habari, wewe ndio head wa habari wa klabu. Unapoongelea matamasha makubwa Simba na Yanga, haya ndio matamasha makubwa, tukao ndio simamie msimamizi mkuu. Haji Manara kipindi yupo Simba ndio kwa afisa habari, na ndio anatambulisha wachezaji. Ahmed Ally ndio afisa habari, yeye ndio anatambulisha wachezaji. Siku ya mwananchi Ally Kamwe kaenda kucheza mechi na Kobisi.
Mandala, nimejaribu kuongea na Baraka, amesema ya kwamba muhurumie kijana Anthony Mligo, upande mliomweka ni upande wa matatizo, ndiko anakocheza Pacome Zouzoua.
Wewe nimekwambia Yanga wamepata bahati mbaya, wanakutana na wachezaji wenye uchu. Unajua mchezaji mwenye uchu? Wachezaji wana uchu, udenda unatoka hivi, udenda hivi. Kama yule Selemani Mwalimu udenda unamtoka hivi muda wote.
Maneno haya.
Yaani yule akipata mama yule kesho akigusa mpira, Selemani Mwalimu wa Wydad. Mama akigusa mpira, Wydad sio wajinga.
Akigusa pia.
Na waonya Yanga, Wydad sio wajinga.
Unawaonya Yanga.
Tanzania wachezaji wapo wangapi?
Wengi sana.
Wamemchukua nani?